Karibu Shafii TV Online. Ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
E bana, inakuwaje? I hope uko poa na still mnaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Na moja kati ya story kubwa this time ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz, ama unaweza kumuita CEO wa record label ya WCB Wasafi ama Chibu D Chibu De Simba. Tunafahamu kwamba Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya promotion kubwa katika mambo yao, na tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz kwa sasa yupo kwenye harakati za kuifanyia promotion EP yake ya First of All.
E bana,
EP ya First of All tunafahamu kwamba ni miongoni mwa EP ambazo zinaendelea kufanya poa katika digital platform tofauti tofauti, lakini mpaka leo hii msanii Diamond Platnumz tayari ameshaachia mikwaju ya video mbili ambazo zinapatikana katika EP yake ya First of All. Na this time msanii Diamond Platnumz yuko nchini Uingereza, huko London, akiwa katika studio za BBC na ameweza kukutana na mtangazaji Salim Kikeke kwa ajili ya mahojiano, lakini all in all ni kuipeleka mbele ama kuifanyia promotion EP yake ya First of All. E bana, lakini pia uko nchini Uingereza tumeona ni kitu kikubwa sana kwa msanii Diamond Platnumz, kwani ameweza kupokelewa vizuri studio za BBC. Lakini moja kati ya vitu ambavyo pia tumevinoti ni kwamba Diamond Platnumz sio tu ndani ya nchi, yani nazungumzia hapa hapa Bongo 255, lakini hata pia uko nje wanamuappreciate kinoma noma. Tumeona the way ambavyo amepokelewa, lakini pia watu wengi wameipokea vizuri kinoma noma EP ya First of All ya msanii Diamond Platnumz. Comment zimekuwa nyingi kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, wengi wamempa hongera, lakini pia kama tunavyofahamu kwamba mziki wa Bongo design kama una utofauti, kuna wengi wanaponda na wengi pia wanampongeza, lakini all in all, shout out kwa msanii Diamond Platnumz pamoja na uongozi mzima wa record label ya WCB Wasafi. Lakini kupitia video hii utakuwa unamuona Salim Kikeke akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Kuna mbwembwe nyingi ambazo zinaendelea design kama wanatunishiana misuli, of course katika studio za BBC London. All in all, kuna mengi ambayo Diamond Platnumz anayawakilisha nchi yake ya Tanzania, ikiwemo na kufanya promotion kubwa, kujibrand pia, lakini kupeleka mziki wa Bongo Flava ili uweze kufika mbali bana. Tukaona sio mbaya, bora tuweze kushare na wewe hii updates ambayo ina make sana headlines katika digital platform tofauti tofauti, na nafikiri utakuwa umeshakutana na story tofauti tofauti za Diamond Platnumz kwenda katika studio za BBC huko London Uingereza na kukutana na mtu mzima Salim Kikeke. E bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kumshauri msanii Diamond Platnumz, ama kama una chochote pia ambacho ungependa kudrop comment yako hapo chini ambacho kinahusiana na sakata la Diamond na promotion yake ya First of All EP, ama unaweza pia kuita EP ya 4. Drop comment yako hapo chini, yani tuandikie maoni yako na tutapita nayo moja kwa moja, lakini usisahau pia kusubscribe kupitia Shafii TV kama ni mara yako ya kwanza unatembelea katika YouTube channel yetu, na usisahau pia kulike na kushare video zetu, itakuwa umetisha, na kutufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. E bana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye everyone.